A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waheshimiwa mashehe wangu mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Zanzibar, ndugu zangu waombolezaji mliokuja hapa, natambua uwepo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upande wa pili kule na viongozi wote, mabibi na mabwana, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa kwenye hitma hii kwa ajili ya mzee wetu. Nilijizuia sana kusimama kuzungumza nikiwa na wasiwasi wa kuzidiwa na huzuni. Nikamtaka mdogo wangu aiwakilishe serikali, lakini nahisi nina deni. Kasema nisiposimama nikasema jambo, deni litabaki. Kwa hivyo nimesimama kutoa shukrani zangu. Nianze na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ametufanyia wema mkubwa mno. Tokea mzee wetu ameanza kuugua mwezi wa Novemba, amepelekwa Uingereza kwa matibabu. Tuko naye, anatuuliza hatua kwa hatua, anapewa taarifa na vyombo vya serikali na anatuluaza. Kila kilichohitajika alihakikisha kinapatikana, mpaka madaktari Uingereza wakasema sasa mgonjwa arudi nyumbani. Tukamrudisha nyumbani. Hakuacha kuja kututembelea nyumbani. Na aliyokuwa amesema Abdallah jana, na mimi shahidi nilikuwepo, ziara yake ya mwisho kuja kumtazama mzee wetu nyumbani kwetu, nyumbani kwake Mikocheni, mzee wetu alilia. Alilia kwa furaha ya kumuona rais wetu. Alilia kwa wema aliofanyiwa na rais wetu. Kwa hivyo na sisi wanawe tunachukua fursa hii kumshukuru sana tena sana kwa msaada mkubwa aliotupa. Lakini hakuishia hapo. Mzee wetu alilazimika kukaa hospitali baada ya hali kuwa ngumu. Hakuna wakati katika maisha yangu, na mimi ni daktari, nimefanya kazi sana hospitali za nje ya nchi na ndani ya nchi, sijawahi kuona watu waliojitolea kumsaidia mzee wetu kama madaktari na wauguzi wa hospitali ya Mzena alipokuwa akitibiwa. Huduma ilikuwa ya saa 24. Hakubanduka mtu katika chumba chake, wakati wote wako pale. Mara nyingi tulipata, kama mnavyojua, mgonjwa kuna hali kubadilika. Imebadilika mara kadhaa. Wale vijana wako pale na mara zote wamemhudumia, na mimi nikiwa kama daktari ninajua huduma iliyotolewa ya kiwango cha juu sana. Nachukua fursa hii kumshukuru rais wetu. Nachukua fursa hii kuwashukuru madaktari na wauguzi wa hospitali ya Mzena kwa kazi kubwa waliofanya kwa mzee wetu. Lakini hata leo tuko hapa tunamwombea dua mzee wetu, hii hitma hii basi ameiwezesha rais wetu. Kabla sisi wanafamilia hatujapanga kwamba tutafanya lini hitma na wapi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katutaka sisi wanafamilia tumruhusu aifanye yeye hitma hii, aigharamie yeye, na tukakubaliana tufanye hapa, na alhamdulillah mmekuja kwa wingi kumwombea dua mzee wetu na imewezeshwa na rais wetu. Kwa hivyo tunasema tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Ndugu zangu, napenda nitoe shukrani kwa watu wengi sana, lakini siwezi kumtaja mmoja mmoja. Nichukue fursa hii niwashukuru mashehe, walimu kwa dua nyingi walizomwombea. Kipindi chote cha ugonjwa wake nilikuwa napokea simu, huku tuna dua, huku tuna dua, huku tunafanya dua, huku tuna Mwenyezi Mungu amwafu mzee wenu. Tunawashukuru sana. Marafiki zake mashehe kama hawa wakubwa kutoka Lamu walikuwa wakimwombea dua huko na wamekuja kumzika. Alhamdulillah, tunakushukuruni sana mashehe nyote kwa kumstiri mzazi wetu. Lakini kuna katika nchi nzima kuna waumini, kuna wananchi, marafiki wengi wamekuwa wakinitumia message kunipa pole kwa ugonjwa na baada ya kufariki. Nashindwa kuzijibu zote kwa sababu nyingi mno. Naomba wapokee shukrani zangu. Message zao nimeziona, siwezi kuzijibu zote kwa idadi yake, lakini nawashukuru sana. Na nimepata message ya watu kumsalia baada ya kufariki maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Wote tunawashukuru sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mzee wetu mahali pema. Ndugu zangu, jana wakati viongozi wetu wanazungumza pale uwanja wa Amani, nimeyapokea yaliyosemwa kwa moyo mzito, hususan aliyosema Rais wa Jamhuri ya Muungano. Anasema mimi sasa niwe mbuyu wa familia. Mashehe wamezungumza hapa, si rahisi kuwa kama mzee Mwinyi, si rahisi. Lakini mzee alitoa usia, alituita siku moja akatuambia, nyinyi vijana wangu, siku zilizobaki kwangu si nyingi, kwa hivyo nakuombeni muunge udugu. Na akanitaka mimi kwa jina, akasema, Hussein, na kuagiza wewe utakuwa msimamizi wa familia. Si kwa sababu wewe ndio mkubwa wako wakubwa zako, lakini kwa sababu ya wadhifa uliokuwa nao, na waweka ndugu zako hawa chini ya mwongozo wako. Nikalipokea lile. Mwenyezi Mungu anisaidie. Ndugu zangu, nina mengi ya kusema, lakini nimezidiwa. Naomba nimalizie hapa. Nimalizie kwa kukushukuruni kwa kumhifadhi mzee wetu jana na leo kumwombea dua. Asanteni sana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Mheshimiwa Rais kwa neno hilo la shukrani. Sasa tunamalizia shughuli yetu hii kwa dua ili tuweze kujitayarisha na sala ya dhuhuri inshallah. Namuomba mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania aweze kutusomea dua inshallah. Soma wewe, soma wewe.
Acha some Sharif. Please, tafadhali. Mimi siwezi kusoma mbele ya Sharif.
Uweze utampa kadhi mkuu huyu, kuna kazi nyingine tumempa. Kadhi mkuu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari fi ridak wala tuwallina waliyan siwak. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi.